Mimi naitwa Francis Kooli, ndiyo county commander wa Bungoma, kaunti nzuri yenye amani. Na wakati huu najua mnafuatilizia kujua ni kwa nini tumempa ndugu wetu Eliud ambaye anajiita Yesu wa Tongaren mwaliko wa kuweza kuja kuwa nasi hapo wakati wa Jumatano. Nataka kusema kwamba mwaliko wetu tumempa huyu ndugu tukizingatia utaratibu wa polisi ambaye sio kwamba tumeweza kumpata na makosa yoyote, lakini tumempa mwaliko ili kuweza kupata kuwa na mahojiano, nafasi ya mahojiano yetu na ndugu huyu ambaye ni Mkenya mwenzetu, tuwe na mawasiliano na yeye tukijadiliana mambo haya yanahusu kanisa madini yake ya kule Tongaren. Hivi majuzi tumekuwa na baada ya yale yaliyotokea pale kule Shakahola tu, sisi tunasema kwamba kila mtu na sisi vitengo vya usalama tunachukua tahadhari. Sisi vitengo vya usalama tunachukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba dini zote ambaye zipo kwenye hii kaunti, wananchi wa Kenya wameanza ambao wanaishi humu wanataka kujua haya makanisa kama yapo makanisa ambao ina karibiana na ile kanisa ambaye tabia na mienendo yao wa viongozi ambao husika katika madini haya kama wana uhusiano yoyote na kanisa zile ambaye zina tabia potofu.
Najua ya kwamba hata yule kamanda wa polisi ambaye ameniita ni mwanadamu na ana hekima na maarifa. Mimi nimeelewa ya kwamba anataka pia niulize vile aongee na mimi kulingana na hali ya kanisa na dhehebu vile linaendeshwa. Huenda wanasikia mambo ambayo hayako. Maana hapa kwa TC nimekuwa, OCPT nimekuwa, kwa Matamu OCS nimekuwa, lakini sinako jambo lolote. Mimi nahubiri tu Injili. Nilisema huyu farasi hana neno lingine, neno ni neno tu la Mungu. Na hiyo hapo nitakamatwa, itakuwa wamenionea. Maana sheria hukamata wale walio na makosa. Na kama una kosa ndugu yangu, utakamatwa namna gani?
Mimi nimesikia ripoti huko Naitiri, karibu na soko, kuna mfuasi wako mmoja huko, mama ati akicha hapa haruti nyumbani. Tena nimesikia kuna mfuasi wako mmoja mama ambaye alipoteza mzee wake akamwacha pale pale amelala, hata amekuwa shetani, akakuja akaishi kwako mpaka vile walisika ndiye akarudi. Tabia kama hiyo katika sheria ya nchi ya Kenya uchue haiko.
Hakuna, hiyo ni uongo. Ni uongo. So unajua hata sasa tumekuwa watu wengi huwezi ingia kwa mambo mengi. Ni uongo wananiwekea. Si ndugu wewe unakujanga hapo unaona kila kitu.
Kwa hivyo sisi kama kitengo ya usalama tunasema kwamba sisi hatuna ile kusema kwamba najua ndugu wetu anafikiria sasa nimeshikwa, labda anaweza kuwekwa korokoroni. Itategemea na yeye mwenyewe kuzingatia, tukizingatia sheria ambaye inalinda haki ya yule ambaye anafikiria kwamba ameshtakiwa. Na sisi ile kitu tunafanya kama kitengo ya usalama ama jeshi la polisi ni kusema kwamba wana haki, lakini kila mtu ajitayarishe. Kanisa yote ambaye iko hapa hatutakomea kwa huyu anayejiita Yesu wa Tongaren